Wewe kama wewe uliyebeba madaraka lazima useme pengine, jamani, kama tumeumizana ilikuwa kampeni, turudi sasa tujenge. Lakini badala yake hilo halikutendeka. Badala yake ziliendelea siasa inazoita kwamba tutawashughulikia. Na bahati mbaya mwenyekiti mwenyewe wa chama akatokeza jukwani akawa anazungumza yale maneno wakati uchaguzi umeisha, kwamba kampeni ziliendelea. Sasa bado unajiuliza nini kimetokea sasa? Sasa ikawa bado unaona mashambulizi, mashambulizi, mashambulizi. Tukasema kumbe wenzetu kumbe hawajashinda hao watu, bado wako kwenye kampeni. Wacha tu kwanza tuwaache kwanza waendelee. Lakini mwenyekiti aliyemaliza muda wake bado aliendelea kuwa na moyo huo. Amekwenda zaidi ya mara tatu gerezani kwenda kumuona. Bahati mbaya Yes, ni zaidi ya mara tatu.
Amekwenda zaidi ya mara tatu. Haikuwekwa wazi lakini.
Hata ya mara kwanza haikuwekwa wazi, ya pili haikuwekwa wazi. Na bahati mbaya au bahati nzuri mambo yake haweki wazi. Na aliyejua kwamba ataenda Dodoma? Si mlishtuka tu mnamuona yupo Dodoma. Na kwa sababu tu ya media ndio zikaangini, ingelikuwa Dodoma kule hakuna media maana yake ingekuwa kimya kimya. Kwa hiyo yeye ameamua biashara zake, anashughulika na biashara zake, matendo yake yanabaki ni ya kifamilia ya kwake, hawezi kuhusisha jamii. Kwa hiyo hayo ni ya